بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مشتملات الفاتحة. Kuanzia hapa biidhnillahi taala. Kabla yake Imam Ibn Kathir rahimahullah alimalizia kuzungumzia tafsir ya ayat za Surat al-Fatiha. Ama kuanzia hapa atataja kwa kifupi yale yaliyomo ndani ya Surat al-Fatiha, summary ya yale yaliyomo ndani ya Surat al-Fatiha. قال أبو الفداء ابن كثير رحمه الله تعالى: فصل. اشتملت هذه السورة الكريمة، imekusanya hii sura tukufu, wa hiya sab'u ayatin, nao ni aya saba, ala hamdillahi wa tamjidihi wa thanai alayhi bidhikri asma'ihi alhusna almustalzimatu lisifatihi alulya. Ndani yake muna sifa nzuri za Allah subhanahu wa ta'ala zilizotajwa kumtukuza, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja majina yake matukufu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Allah na mengineo. Majina haya matukufu ndani yake muna sifa tukufu, kama tulivyotaja kuwa tukithibitisha jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake pia twathibitisha sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano Ar-Razzaq, kuna sifa ya kutoa riziki anayomiliki Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala dhikri al-mi'ad wa huwa yawm ad-din. Pia katika sura al-Fatiha kumetajwa siku ya malipo, siku ya mwisho, watu watakaolipwa kulingana na amali zao. Wa ala irshadihi abidihi ila sualihi watadarru'i ilayhi watabarri min hawlihim wa quwwatihim. Na pia katika sura al-Fatiha kuna muongozo. Allah subhanahu wa ta'ala awaongoza waja wake kumuomba na kunyenyekea kwake na kujitakasa kutokamana na uwezo na nguvu za aina yoyote wanadamu, wakamwegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ila ikhlas al-ibadati lahu. Na pia katika sura al-Fatiha ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala awaelekeza waja wake kumtakasia ibada, wa tauhidihi bil uluhiyyati tabaraka wa ta'ala, na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa ya uungu. Yeye peke yake ndiye anayestahiki kupelekewa ibada. Wa tanzihihi an yakuna lahu sharikun au nadhirun au mumathil. Pia muna ndani yake kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwa na mshirika na mfano. Wa ila sualihim iyahu alhidayata ila as-sirat almustaqim. Na pia Allah amewaelekeza waja wake kumuomba yeye awaongoze katika njia iliyonyooka, wa huwa dinul qawim, na ni hii dini iliyonyooka. Wa tathbitihim wa tathbitahum alayhi hatta yufdha bihim dhalika ila jawaz as-sirat al-hissi yawm al-qiyamah, Na pia akawaelekeza kumwomba thabati, kubakia katika njia hii iliyonyooka mpaka watakapopitia katika sirat hisi, ile sirat yenyewe siku ya Kiyama. Yani hapa awaongoze katika sirat mustaqim, na kesho siku ya Kiyama ikiwekwa sirat pia waweze kupita juu yake, kwa sababu ikiwa walitembea hapa katika njia iliyonyooka, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atawawezesha kupita juu ya sirat kesho siku ya Kiyama. Almufdhi bihim ila jannati an-na'im, sirat hii atakayepita itampelekea yeye kuingia katika mabustani ya pepo na starehe nyingi, neema zote ziko ndani ya pepo kama ile. Fi jiwari nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, pamoja na mitume na wakweli na mashahidi na watu wema. Washtamalat ala at-targhib fi al-a'mal as-salihati liyakunu ma'a ahliha yawm al-qiyamah, na pia ndani yake muna kutuelekeza na kutuhimiza kufanya amali njema ili tuwe pamoja na wale watu wa hii njia iliyonyooka siku ya Kiyama. Watahdhir min masalik albatil lialla yuhsharu ma'a salikiha yawm alqiyama wa hum almaghdub alayhim wadhallun. Na pia hii sura ndani yake tunatahadharishwa kutokamana na njia za batil ili tusije tukafufuliwa siku ya Kiyama pamoja na wenye kufuata njia za batil kama hizo, nao ni wale waliokasirikiwa na wapotofu. Kwa hivyo ukitizama utakuta hii sura pamoja na ufupi wake, lakini ndani yake muna mambo mingi sana Allah subhanahu wa ta'ala aliyagusia. قال وما أحسن ما جاء إسناد الإنعام إليه في قوله تعالى صراط الذين أنعمت عليهم. Na nzuri iliyoje hii aya ambayo imekuja na kuegemeza neema aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala walioneemeka, akaiegemeza kwa nafsi yake, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha wewe. Qala wa hadhafa alfa'il fi alghadab, alipokuwa iwazungumzia ghadhabu hapo hakumtaja mtenda. Fi qawlihi ghairi almaghdubi alayhim, wa in kana huwa alfa'ilu lidhalika fi alhaqiqati, pamoja na kuwa ni yeye ndiye aliyewakasirikia, lakini hakujitaja hapo, antaja kwa sigha ya ghaib, mtendaji haonekani. Waliokasirikiwa na nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyokasirikia, lakini hapa kujitaja. Lakini katika neema akasema nini? Sirata alladhina an'amta alayhim. Akusema huku mwisho ghairi alladhina ghadibta alayhim, asema ghairi almaghdubi alayhim. Kama qala ta'ala alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim, ni Allah ndiye aliyowaghadhibikia kama ilivyo katika hii aya nyingine wazi al-aya. Wakadhalika isnadu ad-dalal ila man qama bihi wa in kana huwa alladhi adallahum biqadarihi, na pia kuegemeza upotofu kwa wapotofu pamoja na kuwa kwa uhakika aliyejaalia upotofu kwa kadari yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala man yahdi Allahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kwa hivyo mwenye kuongoza na mwenye kutaka kwa hikma zake apotee, mwenye kupotea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama hata katika maneno ya majini, wa alaikum salam, walipokuwa wazungumza hii Qur'ani na maajabu walioyasikia, wakasema wa anna la nadri Asharrun urida biman fil ardi, lakini walipotaja khairi, am arada bihim rabbuhum rashada. Adabu ya hali ya juu mpaka kwa majini. Wa anna la nadri asharrun urida bisighati alghaib, hayuko pale, urida biman fil ard, tujui ni shari watakiwa watu wa ardhi. Am arada bihim rabbuhum rashada, alipotaja uongofu akasema am arada bihim rabbuhum rashada. Na hivi huwa ndivyo ilivyo katika sigha ikiwa yazungumzia yani masala ya shari hayaegemezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika adabu. وقال من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. Na hii aya pia athibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anayejaalia upotofu ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadari yake, na hakuna anayeweza kumuongoza yule ambaye Allah ametaka apinde. Sallallahu alaihi. Ila ghairi dhalika min alayat ad-dallati ala annahu subhanahu huwa al-munfarid bil-hidayati wal-idlal, na nyinginezo katika aya za wazi zinazoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye aliye na uwezo wa kumuongoza anayemtaka na kumpoteza anayemtaka. La kama taqulu alfirqatu alqadariyatu wa man hadha hadwahum min anna alibada hum alladhina yakhtaruna dhalika wa yaf'alun, kinyume na wanavyosema Qadaria. Qadaria wamempa mwanadamu uwezo kikamilifu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haingilii kati, yeye mwenyewe ndiye amechagua kupotea akapotea. Allah hakumpoteza wala Allah subhanahu wa ta'ala hakufanya kitendo kama kile. Kwa hivyo hawa wakathibitisha kuumba kwa mwanadamu vitendo vyake mwenyewe. Tufahamiana? Ndio ukaona Qadaria wakaitwa majus hadhihi al-umma, kwa sababu majusi wathibitisha miungu wawili, ilaha alkhairi wa ilaha alsharri. Na hawa Qadaria wathibitisha kuwa khairi anayeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini shari aiumba nani? Mwanadamu. Wakawa wamekwenda sawia katika itikadi yao na majusi. Wayahtajuna ala bid'atihim bimutashabihin min alquran, kama ilivyo ada ya wazushi, hoja zao ni shubuhat, hakuna hujja ndani yake, ni shubha tu wazitumia katika kuthibitisha ile itikadi yao. Na hii imekujaje? Ni kwa sababu mwanzo wao huitakidi, kisha baada ya kuitakidi ndio wakaanza kutafuta dalili, na hapa utapotea. Ni utoe dalili kisha ufuate, fanya, sio wafanya kisha ukiambiwa ili jambo kwa nini wafanya, ndio waanza taltamisul adilla, ukakosa dalili ukaanza kutafuta shubuhat. Waingereza wasema shoot then aim, sio wafahamu? Piga risasi, ukishapiga kisha ndo anze kupima yuko wapi, utampata. Sio maneno yanazungumza nini? Wapiga risasi wewe, ta mnyama yule pale wa mwinda, wapiga risasi mwanzo, lakini hukumwangalia mwanzo, umpiga tu, kisha ndo anza kutafuta sasa iko wapi, kusha risasi. Ndio watu wa bid'a wanavyofanya. Watu wa bid'a wafanya nini? Mwanzo wazua, kisha wakishazua zile bid'a zao, hapo hapo sasa waanza sasa, tushashikwa sasa, dalili tutatoa wapi? Ha, sasa ngoja, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, hii maulidi, inna Allaha wa malaikatahu, hii maulidi. He jamaa, hakuelewa hivyo aliyeteremshiwa Quran, wala masahaba ambao walioshuhudia Quran ikiteremka wote hawakuelewa hivyo. Lakini shida ilitokea baada ya kuwa mwanzo walifanya, kisha ndio wakatafuta dalili, na dalili hauwezi kuipata ikiwa ni jambo lilibuni mwenyewe. Wallahu almusta'an. Wayatrukuna ma yakunu fihi sarihan fi ar-radd alayhim, Na watu wa bid'a, Qadaria na wengineo, zile dalili ambao ziko wazi kuwarudi wao hawazitaki wala hawazitaji. Hautamwona mubtadi' akisherehesha hadith man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Wajua kullu nyinyi hamuelewi hii kullu si yote, ni baadhi, wasema hivyo katika kueleza kullu. Na kila asl katika lugha ni katika alfadh al-umum, ya kusanya kila kitu ndani yake. Lakini yafurahisha kitu kimoja. Kuna mmoja katika hawa makhurafi, tuwaita khurafiyun, alikuwa yatoa khutba ya Jumaa akazungumza hadithi kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Akasema kullu hapa ni katika alfadhul umum, wote wataingia peponi, ndio ikaja istithna illa man aba. Isipokuja istithna maana ni wote, lakini hapa ikuja istithna ikasema illa, isipokuwa huyu huyu. Kesho yeye atasema kullu, yeye maanishi hivyo. Wallahi yule yule mtu mmoja hapa azungumza hivi, hapa azungumza vile. Wa alaikum salam. Shubuhat. Kwa hivyo tukisema fa inna kulla muhdathatin bid'a, wasema la la, sio kila kitu nyinyi muita bid'a, kuna bid'a pia hasana, sio sawa? Mashi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, la la, kuna zingine ni upotofu, kuna zingine si upotofu. Sawa sawa, mashi. Haya hapa sasa, wa kulla dalalatin fi an-nar, hal fihi dalala fil janna? Hii ya tatu pia mashi, kama vile huku ulivyogawanya, pia hii ya mwisho tuigawanye, tuseme kuna upotofu wa peponi na upotofu wa motoni. Ni sawa hiyo? Sasa kwa nini hapa mwisho tukatae, huku mwanzo tukubaliane? Tukikubaliana lazima tukubaliane pia, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Useme pia kullia dalalatin fi an-nar ni kama ile kuna dhalala hasana, kuna upotofu mzuri, itabidi kubali hivi. Ukikataa itabidi kullu zote ziwe maana yake moja, kwa sababu siyaq ni ile ile moja. Si mnifahamu nazungumza nini? Hivi ndivyo walivyo watu wa bid'a. Wa hadha halu ahli ad-dhalali wal ghayy. Ibn Kathir aweka wazi, hii ndiyo hali ya wapotofu waliopinda, ndiyo hali yao. وقد ورد في الحديث الصحيح إذا رأيتم الذين يتبعون ما تشابه منه فأولئك الذين سمى الله فاحذروهم. Mkiwaona wale wanaofuata nususu zinazokanganya, mujue hao ndio waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, jitahadharini na wao. Yani fi qawli ta'ala fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili. Hao wana upinde na upotofu katika nyoyo zao, wao wafuata ma tashabaha minhu. Na wewe tizama, kuna shubha moja, kwa sababu sasa mambo ya maulidi ndio mingi, wacha tuchukue mifano hii ili tuyaweke wazi. Kuna shubha moja, wao husema Mtume sallam aliulizwa kuhusu kufunga Jumatatu, akasema dhalika al-yawm alladhi wulidtu fihi, hii ndiyo siku ambayo mimi nilizaliwa. Tayib, Mtume sallam akawa washerehekea, wasema siku yake ya kuzaliwa. Basi kila Jumatatu alikuwa akifunga. Kwa hivyo kama ni kusherehekea kama alivyosherehekea Mtume sallam, tufanye nini? Tufungeni basi kila Jumatatu tuwe kama yeye. Mnafahamu vizuri. Lakini je, waweza hawa kusherehekea kwa kufunga na pale wankusanyika kwa ajili ya milo? Hawawezi, wala hawamfuati kikweli Mtume sallam. Tizama hii dalili iko wazi, lakini shubha walioifuata ile ulitu tu, waitaka ile tu peke yake.
Lakini hawataki kujua. Taib, Mtume sallam alisema ni siku aliyozaliwa. Ikiwa nkusherehekea mnakukusudia nyinyi, alisherehekea vipi? Alifunga Jumatatu. Jumatatu moja tu kwa mwaka, kila Jumatatu alikuwa yafunga. Mimi na wewe tufunge kila Jumatatu, tuwe kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalas, hakuna utesi. Lakini utoe kule kisha uitoe ilete Rabiul Awwal, kisha ukishaita Rabiul Awwal tarehe 12 siku ya kufa kwake, ndio fanya zefi, watu wafurahia siku ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema lakini siku ile pia anzaliwa. Billah alaikum, ikiwa wewe una harusi na siku hiyo hiyo babako amfariki, utapiga fujo kwenye harusi? Si harusi nyingi huvundika zingine, basi utaiahirisha kwa sababu tumfiliwa, si ndio? Ufanye hivyo. Lakini hawa wateza ngoma katika kifo, wanifahamu eh? Wafurahia siku ya kufa. Na adhafu alaqwal, katika aqwal zilokuja kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anzaliwa tarehe 12, hii ndio adhafu alaqwal, qaul dhaif kabisa. Na hakuna ikhtilaf baina alulama kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ankufa tarehe 12 Rabiul Awwal, hakuna ikhtilaf baina alulama. Hii ni qaul wahid kuwa amekufa tarehe 12. Taib, kwa nini tufuatia shaka, tuache hii ambayo ni ya yaqini kuwa amekufa siku hiyo, tuache kusherehekea? Lau kama ingelikuwa ni jambo la kusherehekea tungehuzunika, ingelikuwa bora zaidi ikiwa ni akili zetu, lakini ni sheria. Na masahaba hii siku ilikuwa yapita kama kawaida, wala hakuna mtu alikuwa na jambo lolote ambalo ameliweka mahsus kwa ajili ya siku kama hii. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Falaysa bihamdillahi limubtadi'in fil Qur'ani hujjatun sahiha, hakuna mzushi yoyote mwenye hoja katika Qur'ani sahihi. لأن Quran جاء ليفصل الحق من الباطل مفرقا بين الهدى والضلال، kwa sababu Qur'ani imekuja kukata na kupambanua baina ya haki na batil, na kupambanua baina ya uongofu na upotofu. Walaysa fihi tanaqud wala ikhtilaf li'annahu min 'indillah tanzilun min hakimin hamid. Na hii Quran haina ikhtilafu yoyote wala haigongani, kwa sababu imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye hikma, mwenye kila sifa njema subhanahu wa ta'ala. Allahu musta'an. Kuna mmoja ya mwisho jana nafikiri namuona azungumza, asema Iblis la'natullahi alayhi alipozaliwa Mtume sallam akapiga kelele, hiyo alikuwepo, pengine alikuwa sahibi yake jamaa, manake hakuna dalili yani yazungumza kuhusu masala hayo kabisa. Asema sasa kila ambaye ikifika siku ya Maulidi apiga kelele ndugu yake Iblis, si mwanafahamu? Huku si ni kumkufurisha yule mtu, asikumkufurisha. Kisha yule yule asema hawa kazi yao kukufurisha Waislamu. Taibu, wewe ushamwambia huyu ndugu yake Iblis. Kuna zaidi ya hilo ambalo liko wazi kuwa huyu si katika Waislamu, ndugu yake haswa Iblis. Kwa hivyo mkiona, angalia vile terrorist huyu jamaa, nyinyi mwatafuta mairhabi, yuko huyu hapa. Watu wa Maulidi ndio wa kwanza. Asema ukimuona mtu apinga Maulidi ujue ndugu yake Iblis, utapinga. Tanyamaza kimya, ukiambiwa anayepinga Maulidi ndugu yake Iblis. Aya, si afadhali nyamaza, nitaonekana mimi ndugu yake Iblis. Ya jamaa, la tukhawifu an-nas, makhofisha watu kwa urongo, kadhib. Wallahu almusta'an. Na kilemba cha Azhar juu, unaona kilemba cha Azhar kile. Na Masari illa man rahimahullah, si wote, lakini mu'dhamuhum mutalawinun, ni watu hubadilika rangi unayoitaka wewe. Unatakaje?
We akija yuwasoma ile environment vile ilivyo, ikiwa yuwaona nyinyi watu wa sunna hamjamshinda, atakuwa mtu wa sunna kuliko nyinyi. Ikiwa yuwaona nyinyi makhurafi, hamjaona khurafi, atawashinda nyinyi. Wewe sema vile ulivyo, zayak kathir, kuna wengi kama wewe, waweza kujigeuza vile unavyotaka mara moja. Wallahu almusta'an. Bwana upewa sahi khutba kama hizi watoe kwa sababu wana ulimi, lakini wallahi hakuna hujja yoyote ya maana mtu yazungumza. Sallallahu alaihi. Qala faslun yustahabbu liman yaqra'u al-fatihata an yaqula ba'daha amin mithla Yasin. Amin, kama vile ukisoma Yasin yapendekezwa baada ya suratul Fatiha kusema amin. Wayuqalu amin bilqasr aidan, pia waweza kusema amin kwa kukata ile alif. Wa maanahu Allahumma stajib, maana yake ewe Mola wetu tutakabalie hii dua tuliyoiomba katika hii sura. والدليل على استحباب التأمين ما رواه الإمام أحمد وأبو داود والترمذي عن وائل بن حجر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال آمين مد بها صوته. Dalili ni hii hadithi ya Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu, wasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma suratul Fatiha ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, akisema amin, akivuta sauti yake. Wali Abi Daud rafa'a biha sautahu, na katika riwaya Abi Daud alinyanyua sauti yake, yani pia maamuma walioko nyuma yake walikuwa wakisikia. قال وقال الترمذي هذا حديث حسن وروي عن علي وابن مسعود وغيرهم. وعن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تلا غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال آمين حتى يسمع من يليه من الصف الأول أو يسمع من يليه من الصف الأول. Abu Hurairah radhiyallahu anhu pia apokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma ghairi almaghdubi alaihim, akisema amin, akivuta ile alif, akiwasikilizisha wale walioko nyuma yake katika safu ya kwanza, yani walikuwa wakisikia akisema amin. Rawahu Abu Daud ibn Majah wa zada fihi fayartaju biha almasjid, msikiti huwa ile sauti upiga kisawasawa ya amin. Lakini leo sisi tuona haya kuitikia amin. Masahaba walikuwa wakiitikia amin kwa sauti nguvu, mpaka msikiti ni kama wasema watikisika kwa ile amin ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na Mayahudi walikuwa wakisikia wasikia dhiki sana, hawapendi kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma hasadakum alyahud mithla ma hasadukum ala, akataja mmoja wao at-ta'min ba'da al-Fatiha. Hawajawahusudu Mayahudi kama walivyohusudu kwa hii amin baada ya surat al-Fatiha. Hawapendi, hawaifurahiki, wakasirika nayo, kisikia hawana raha. Allahu musta'an. Qala wad-Daraqutni وقال هذا إسناد حسن. وعن بلال أنه قال يا رسول الله la tasbiqni biamin. Bilal alimwambia Mtume sana, msinitangulie katika amin, kwa sababu kuna fadhila kubwa katika mtu kuitikia amin pamoja na nani? Pamoja na imam. Rawahu Abu Daud. ونقل أبو نصر القشيري عن الحسن وجعفر الصادق أنهما شدد الميم من آمين مثل آمين البيت الحرام. Mepokelewa hii kuwa Jaafar as-Sadiq alikuwa yeye na Al-Hasan wakiweka shadda katika mim. Qala ashabuna wa ghayruhum ويستحب ذلك لمن هو خارج الصلاة ويتأكد في حق المصلي. Amin yapendekezwa kwa yule ambaye yuko nje ya sala, na zaidi yapendekezwa kwa yule ambaye yuko ndani ya sala, awe ni imam, awe ni ma'mum, awe ni munfarid, ataitikia amin baada ya surat al-Fatiha. وسواء كان منفردا أو إماما أو مأموما وفي جميع الأحوال، katika hali zote aitikie amin. لما جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام فأمنوا. Mtume صلى الله عليه وسلم asema anapoitikia amin imam, na nyinyi pia muitikie amin. فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Yule ambaye amini yake itaafikiana na amini ya malaika atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال أحدكم في الصلاة آمين والملائكة في السماء آمين فوافقت إحداهما الأخرى غفر له ما تقدم من ذنبه. Akisema mmoja wenu katika swala yake amin, na malaika mbinguni wakasema amin, zikafikiana moja na nyingine, basi atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi. Na madhambi hapa yanayokusudiwa ni as-saghair duna al-kaba'ir, lianna al-kaba'ir la budda laha min tauba. Al-jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadhan ila Ramadhan والعمرة إلى العمرة كفارة لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. كبائر lazima mtu afanye tauba nasuha kwa masharti yake ndio asamehewe. Ama hapa atasamehewa madhambi madogo saghair katika madhambi yake. Qila bimaana man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika fi az-zaman, wa qila fi al-ijaba, wa qila fi sifati al-ikhlas. Wanaovyuoni wamekhtalifiana nini maana ya kuwafikiana na malaika ile amin. Wengine wakasema katika wakati, wale wasema amin na hawa wasema amin wakati mmoja. Wengine wakasema la, bali katika kuitikia, wale wakiitikia na hawa wakiitikia kwa pamoja. Na wengine wakasema katika ikhlas, awe na ikhlas katika kuitikia ile amin, basi huyu atalipwa kwa sababu ikhlasi yake kwa kusamehewa madhambi yake. وفي صحيح مسلم عن أبي موسى مرفوعا: إذا قال يعني الإمام ولا الضالين فقولوا آمين يجبكم الله. الله سبحانه وتعالى إذا فتح للإنسان باب المسألة فتح له باب الإجابة. Allah subhanahu wa ta'ala siku zote akifungua kwa mwanadamu mlango wa dua, basi ujue amefungua mlango wa kumkubalia ile dua anayomuomba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum. Sisi tuna shida nyingi, kila mmoja ana shida. Hakuna mwanadamu anayeishi katika huu ulimwengu ambaye hana tatizo moja au lingine. Kila mmoja ana tatizo, lakini huwa twajisahau sana kuwa tunaye Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala alladhi qala fi kitabihi wa in min shay'in illa 'indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Hakuna chochote katika vile mlivyo navyo illa indana khazainuhu, isipokuwa sisi tuna khazina nyingi zake. Kwa hivyo ilikuwa Muislamu anapopatikana na tatizo lolote aelekee katika nini? Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamsaidishia njia, atapata kile anachokitaka. Lakini sisi sana tumeegemeza nyoyo zetu katika asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ukaona mara nyingi tupata tabu sana katika maisha yetu. Lakini ambaye wataka saada hakikia, Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema, kana idha hazabahu amrun fazaa ila salah. Mtume sallam alikuwa akitatizika na jambo zito likimjilia, hukimbilia katika kuswali, na akimaliza kuswali khalas, kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala ashamkunjia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A'budu Allah subhanahu wa ta'ala, ma uridu minhum min rizq, Allah huwa ar-razzaq.
Wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah ametakaffal kumsimamia mwanadamu, ni yeye amfanye nini? Amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Qala yujibukum Allah. Wa qala at-Tirmidhi ma'nahu la tukhayyib raja'ana. Maana amin, al-Imam at-Tirmidhi yasema usituangushe katika matarajio yetu. Sisi tunatarajia khairi, ile khairi tuione, ndio maana amin. Waqala al-aktharuna ma'nahu Allahumma stajib lana. Na wengi katika wanaoviona wakasema maana amin, ewe Mola wetu tutakabalie haya tunayokuomba. Sijui hapa nilipofikia ninaeleweka? Ndio tushamaliza suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi yassir wa a'in ya Karim. Tafsir Surat al-Baqara. Qala dhikru ma warada fi fadliha. Al-Imam Abu al-Fida rahimahullah ta'ala katika mwanzo wa kila sura ikiwa kuna fadhila huwa yuanza na kutaja fadhila za ile sura tutakayoisoma tafsiri yake. Na hapa akaanza kutaja fadhila ya Surat al-Baqara. Na isikizeni vizuri fadhila yake, kwa sababu ndani yake kuna dawa ya matatizo mengi ambayo tunayo katika majumba yetu. Qala fi Musnad Ahmad wa Sahih Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum qubura, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Fa innal bayta alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara la yadkhuluhu ash-shaytan, nyumba ambayo ndani yake husoma suratul Baqara shetani haingii ndani ya nyumba kama hiyo. Shetani haingii. Soma suratul Baqara, shetani haingii katika nyumba kama ile. La taj'alu buyutakum qubura. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema msiyafanye majumba yenu kuwa kama makaburi, bimaana makaburini hakusomwi Quran, watu wa Yasin. Fa innal bayta alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara la yadkhuluhu ash-shaytan, majumba yanayosoma suratul Baqara shetani haingii. Korofi mwingi katika manyumba, someni suratul Baqara. Kuna mashetani waishi wamejenga manyumba swa wakaa mle ndani, ukorofi mtupu nini, kumbe kuna mashetani mle ndani, ndio wanaoshawishi yale yote yanayofanyika katika majumba, waliyadhu billah. Qala Tirmidhi wa hasanun sahih. Qala wa ana Abdullah, ikitajwa peke yake, yani Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yasma'u fihi surat al-Baqara, shetani hukimbia kutoka katika nyumba ambayo huisikia ikisoma surat al-Baqara. Rawahu an-Nasa'i fi al-yawm wal-layla wa akhrajahu al-Hakim fi mustadrakihi thumma qala sahih al-isnad wa lam yukhrijahu ay al-Bukhari wa Muslim. وروى الدارمي في مسنده عن ابن مسعود قال ما من بيت تقرأ فيه سورة البقرة إلا خرج منه الشيطان وله ضراط. Hakuna nyumba ambayo itasoma Surat al-Baqara isipokuwa shetani atatoka akiwa yuwapiga mashuzi tena makubwa sana, kwa sababu hataki kuisikia ile sura ikisoma. Kwa hivyo hutoka akiwa yuwatoa nini? Mashuzi, upepo kwa sauti, ili asisikie Suratul Baqara. Kama vile akisikia adhana yuwakimbia huku yuwatoa yani sauti ya mashuzi yale, na ni makubwa kiasi cha kuwa asisikie kabisa ile sauti. Sasa nafikiri waweza kupima, lau kama tungelikuwa twasikia sisi ingelikuwa balai. Hakuna hata bomu pia lishindi, yatoka mbio kabisa, abaki pale. Alhamdulillah, kumbe kuna dawa yake ndogo tu, Suratul Baqara.
Soma suratul Baqara nyumbani kwako, shetani atakimbia katika nyumba kama ile, habaki. Walillahi alhamd. Warawa aidan من طريق الشعبي قال قال عبد الله بن مسعود من قرأ 10 آيات من سورة البقرة في ليلة لم يدخل ذلك البيت شيطان تلك الليلة. كنا آية 10. سلام حياك الله. Kuna aya 10 za Surat al-Baqara, mtu akizisoma usiku ule shetani haingii katika nyumba kama ile. Arba'u min awwaliha, aya 4 za mwanzo, wa ayatul kursi, na ayatul kursi, wa ayatani ba'daha, na aya 2 baada ya ayatul kursi. Shakuwa ngapi hizo? Naam, 7. Wa thalathu ayatin min akhiriha, na aya 3 za mwisho za suratul Baqara, 10. Wa fi riwayatin lam yaqrabuhu wala ahluhu yawmaidhin shaytan, hata mkaribia yeye wala watu wake wa nyumbani siku ile shetani hakaribii kabisa. Wala shay yakrahuhu, wala chochote anachokichukia hakikaribii. Qala wala yuqra'anna ala majnunin illa afaqa, na hatasomewa ambaye ana junun. Junun yani ana jin ama ana uenda wazimu, isipokuwa ataamka, atakuwa sawa. Yule ambaye uenda wazimu wake umesababishwa na nini? Na jini. Kuna wengine wengiwa na majini, wakisomewa ruqya hurudi wakawa sawa sawa. وعن سهل بن سعد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل شيء سنما، kila kitu kina kilele, high peak, kina kilele juu. Wa inna sanama alqur'ani albaqara, na kilele cha Qur'an ni surat al-Baqara. Wa inna man qara'aha fi baytihi laylatan lam yadkhuluhu ash-shaytanu thalatha layalin, na mwenye kuisoma surat al-Baqara usiku mmoja siku tatu shetani haingii ndani ya nyumba kama ile. Wa man qara'aha fi baytihi naharan lam yadkhuluhu ash-shaytanu thalathata ayyam, na mwenye kuisoma mchana michana mitatu shetani haingii pale. Warawa Abu al-Qasim at-Tabarani wa Abu Hatim ibn Hibban fi sahihihi wa Ibn Mardawayhi. وقد روى الترمذي والنسائي وابن ماجه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا، Mtume صلى الله عليه وسلم alituma kikosi, wa hum dhu adad, na walikuwa idadi kiasi. Fastaqra'ahum, akaanza kuuliza mmoja mmoja kile alichokihifadhi. Fastaqra kulla wahidin minhum ma ma'ahu min alquran, kila mmoja akaanza kusoma kile alichokihifadhi katika Quran. Faata ala rajulin min ahdathihim sinnan, akaja kwa mmoja ambaye ni mdogo katika wao wote. Faqala, akamwambia ma ma'aka ya fulan, na wewe umehifadhi nini? Tutaibika hapa. Kaanza kuulizwa mmoja mmoja, unahifadhi nini? Unahifadhi nini? Haya. Faqala ma'i kadha wa kadha wa surat al-Baqara, mimi ninaki kadha sura kadha na surat al-Baqara pia nimehifadhi. Faqala ama'aka surat al-Baqara, Mtume sallam akamwambia umehifadhi surat al-Baqara? Qala na'am. Qala dhhab fa anta amiruhum, akamwambia nenda, wewe ndio kiongozi wao, wewe ndio amiri wao maadamu umehifadhi surat al-Baqara. Faqala rajulun min ashrafihim, bwana mmoja mkubwa katika wale watukufu, hakuwekwa yeye kiongozi, akasema wallahi ma mana'ani an ata'allama surat al-Baqara illa anni khashitu an la aquma biha, wallahi sikuisoma surat al-Baqara isipokuwa niliogopea siwezi kusimama nayo, yani kuitendea kazi na kusimama usiku kuswali huku nikifanya muraja surat al-Baqara. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamsahihisha huyu bwana akamwambia ta'allamu al-Qur'ana waqra'uhu, jifunzeni hii Qur'ani na muisome, jifunzeni hii Qur'ani na muisome. Fa inna mathala al-Qur'ani liman ta'allamahu faqara'a wa qama bihi kamathali jirabin mahshuwin miskan yafuhu rihuhu fi kulli makan. Asema mfano wa Qur'an kwa yule aliyejifunza akaisoma kisha akaitendea kazi Ni kama mfano wa mkoba uliojazwa miski ndani yake, ukawa ule mkoba ameubeba ule mtu yazunguka nao, ile harufu yake yaenea kila mahali, harufu nzuri kama ile. ومثل من تعلمه فيرقد وهو في جوفه كمثل جراب أوكي على مسكين. Na mfano wa yule aliyejifunza lakini mvivu, lala usiku paka pengine hata alfajiri jamaa hawai, amehifadhi Qur'ani. Huyu mfano wake na Qur'ani iko katika kifua chake ni kama mfano wa mkoba ulio na miski iliyofunikwa, harufu yake haitoki nje, lakini bado ana nini? Ana kheri kuwa amehifadhi ile Qur'an, ana kheri. Pengine labda ni mvivu mvivu kiasi fulani, lakini bado ana kheri kuwa anaihifadhi Qur'an. Na kuna yani shubha ambayo shetani huwapa baadhi ya watu wanaotaka kuhifadhi Qur'an, kuwa ukihifadhi ukisahau wajua utapata dhambi sana, kwa hivyo usihifadhi. Kwani wewe ukihifadhi una nia ya kuisahau? Wakati wa hifadhi wanuia mimi nahifadhi kusahau, si utakuwa mjinga sana? Si afadhali basi usihifadhi. Hakuna anayehifadhi kwa nia ya kusahau. Mtu yuhifadhi kwa nia ibakie katika moyo wake. Kwa hivyo wewe hifadhi, ikiwa injaaliwa si nia yako, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wejibidiishe kiasi ya kadri ya vile utakavyoweza. Hasa talib ilm. Talib ilm, si semi kuwa ni mubalagha nikisema kuwa ni wajib kwa talib ilm kuhifadhi Quran. Ikiwa yataka kufanya da'wa kisawasawa, hifadhi Quran yote, itamsailishia sana mambo mingi katika da'wa, kwa sababu dalili zitakuwa ziko kichwani, akitaka yajua iko hii, iko sura hii, iko sura hii, iko sura hii, iko sura hii. Na wewe tizama katika maduati yule ambaye hakuhifadhi Qur'ani, wakati mwingine wapata tabu. Aya ataitafuta kuanzia mwanzo wa msahafu mpaka mwisho, aitafute aya iko sura gani, aitafuta, apata tabu. Na hii ni upungufu kiasi kwa yule mwenye kulingania na kuhifadhi Qur'an. Ingawa sio wajibu kuhifadhi Qur'an, lakini twasema kuwa ni karibu na wajibu kwa yule ambaye wataka usahali katika kufanya da'wa akihifadhi Qur'an yote. Na siku zote Muislamu atakikana aweke yani tumuhat kubwa zaidi, yani atake mambo makubwa, asiwe yuombea mambo madogo madogo. Ndio pale Thauban radhiallahu anhu, kama sikosea ni Thauban, alipoambiwa na Mtume sallam, salni, niombe kile unachokitaka, akamwambia nini? As'aluka murafaqataka fil janna. Tayeb, sahaba ataka jambo kubwa mno, mimi nataka kuwa na wewe peponi. Qala aw ghaira dhalik, lengine bas. Qala huwa hu, hilo tu, sitaki lengine, mimi nataka kuwa na wewe peponi. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, wakiangalia mambo wataka makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dunia hawana haja nayo, sisi tunataka makubwa katika dunia. Mtu ataka kitembea na gari hakuna kama yeye, kama nyumba hakuna kama yeye, kila kitu yeye katika dunia ataka afike mbali sana, lakini akhira yake miskin, taaban, haonekani, atafutwa hata ajali. Kinyume na walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiangalia makubwa. Kwa hivyo usiseme ni kubwa, Qur'ani yote hii mwanzo mpaka mwisho yahifadhiwa pole pole inshallah. Hata kama pole pole safha moja kwa wiki, lakini usonga kusonga, songa mbele pole pole tu, pole pole. Kuwa na himma ya kisawasawa ya kuihifadhi Qur'an, itilie nia, na inshallah ukuihifadhi, lakini ile kwa nia yako Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kama ulihifadhi, sababu ulikuwa na nia. Aman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu 'indahu hasanatan kamila. Wewe kuwa na himma na Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Lakini ikiwa wewe mwenyewe tayari ushasema kwisha, mimi siwezi, na kuna shubha nyingine ambayo watu huitumia, basi sisi tutakuwa na watu wazima bana, hatuwezi tena kuhifadhi. Urongo, urongo.
Waweza kuhifadhi hata ukawa na umri gani? Kweli ama si kweli mzee Kasim? Kweli. Wazee wangapi wataka kusema sahaba gani katika masahaba wengi wale wakubwa? Ni mmoja mmoja ambaye alisilimu akiwa ni mdogo. Tayeb, Abu Bakar alisilimu akiwa na umri gani? Hafidhun likitabillah. Kina Umar, kina Uthman. Tayeb, mfano mzuri Uthman. Uthman alikuwa ni mtu mzima Sheikh. Yateremka amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Ibn Umar yaqul huwa amirul mu'minin Uthman ibn Affan. Yeye ndo alikusudiwa katika hii aya wa kwanza kabisa. Kana yaqra'u al-Qur'ana fi layla, Qur'ani yote alikuwa akisoma katika usiku mmoja. Sijui ulikuwa ule wakati watosha utosha, usiniulize, alikuwa akisoma. Allah subhanahu wa ta'ala jaalia baraka katika wakati wake, akiisoma Qur'ani nzima kwa kila siku. Subhanallah, miaka yote, umri mkubwa sana alihifadhi Qur'an. Kwa hivyo hili si jambo no, lakini wale masahaba na wewe pia waweza kuhifadhi, ujifananishe na wao hata kama nusu. Usihifadhi yote, wewe fika nusu basi, jua kuisoma sawa, ala alaqal ile adhafu aliman, jua kuisoma sawa sawa na tajwid na makharij alhuruf kisawa sawa. Tuelewana sio? Kwa hivyo kuanzia leo kila mtu aweke himma, hasa Surat al-Baqara kama tutakavyoona hapa mbele, fadhila yake kubwa yule mwenye kuhifadhi. Yatosheleza kwa Mtume sallam alivyomuuliza yule kijana kuwa amaaka Surat al-Baqara, qala na'am, qala anta amiruhum, wewe ndio kiongozi wao kwa kuhifadhi suratu al-Baqara. وروى البخاري عن أسيد بن حضير رضي الله عنه قال: بينما هو يقرأ من الليل سورة البقرة وفرسه مربوطة عنده إذ جالت الفرس فسكت فسكنت. Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu usiku mmoja alikuwa yasoma suratul Baqara, yasoma kwa sauti. Tahamaki farasi akaanza kutaharak, yuko karibu na yeye pale. Aliponyamaza yule farasi akatulia. Thumma qaraa fajalat alfaras fansaraf وكان ابنه يحيى قريبا منه فأشفق أن تصيبه. Alipoanza kusoma tena yule farasi akaanza kuriaria pale, na mtoto wake Yahya, mtoto Usaid, alikuwa yuko pale karibu, akaogopea sije akafanya nini, akamkanyaga yule mtoto. Falamma akharahu rafa'a ra'sahu ila as-samai hatta ma yaraha, alipomuondoa yule farasi pale mahali, akanyanyua kichwa chake kutizama juu mbinguni, akaona kiwingu, mara kikapotea. Sikiza hapa, sema falamma asbaha hadatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala iqra ya ibn Hudayr. Kamweleza Mtume sallam yale yaliyotokea. Mtume sallam akamwambia soma ewe mtoto wa Hudayr. Qala qad ashfaqtu ya Rasul Allah an tata'a Yahya wa kana minha qariban. Akamwambia mimi nilikuwa naogopea amkanyage mtoto wangu, alikuwa karibu pale Yahya. Farafa'tu ra'si wansaraftu ilayhi farafa'tu ra'si ila as-sama'i fa idha mithlu adh-dhulla fiha amthalu al-masabih fakharajtu hatta la araha. Sema nikamchukua yule farasi nikamuondoa, nikanyanyua kichwa changu nikiangalia juu, nikaona kiwingu mfano wa taa za waka changara kile kiwingu, kisha kikapotea. Qala watadri ma dhaka, Mtume sallam akamwambia wajua nini hiyo uliona? Qala la. Qala tilka almalaikatu danat li sautika, wale walikuwa ni malaika wamekaribia kwa kusikia sauti yako ukisoma suratul Baqara. Walau qara'ta la asbahat yanzuru an-nasu ilayha la tatawara minhum, na lau kama ungeliendelea kusoma wangeshuka mpaka chini na watu asubuhi wangewaona, wasingejificha, wangewaona wazi. وهكذا رواه الإمام العالم أبو عبيد القاسم بن سلام في كتاب فضائل Quran، والله أعلم. قال الإمام أحمد، sasa atataja fadla ya surat al-Baqara ikiwa pamoja na suratu Al Imran. Musali saa ngapi hapa?
Na robo.
Na robo.
Itakuwa taadili sasa.
Na robo, si ndio musali? Na robo, sio? Tayeb, tuendelee bwana. قال الإمام أحمد: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا بشر بن مهاجر قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال: كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول، nilikuwa nimekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema nikamsikia akisema, Buraida an abihi, ta'allamu surat al-Baqara. Sikiza hapa, ta'allamu surat al-Baqara, jifunzeni surat al-Baqara, fa inna akhdhaha baraka. Wataka baraka, jifunze surat al-Baqara. Wataka baraka katika nyumba yako, soma surat al-Baqara. Wataka baraka katika umri wako, soma surat al-Baqara. Watarkaha hasratun, na kuiwacha hii sura ni majuto. Wapata tabu, kumbe surat al-Baqara unaiwacha. Soma hii sura. Wala tastati'uha al-batalatu ay sahra, na hii sura hawaiwezi wachawi, hawawezi kupenya wachawi kwa yule mwenye kuisoma suratul Baqara kabisa. Qala thumma sakata sa'atan thumma qala, kisha Mtume sallam akanyamaza, kisha akasema ta'allamu suratal Baqarati wa ala Imran fa innahuma az-zahrawan ay nuran. Someni suratul Baqara, jifunzeni suratul Baqara na Ala Imran, ni nuru mbili hizi. Yudhillani sahibahuma yawm alqiyamati kaannahuma ghamamatani au ghayayatani. Sura hizi mbili zitamfunika mwenye kuzihifadhi siku ya Kiyama kana kwamba ni viwingu viwili juu yake, au firqani min tayrin sawaf, au makundi mawili ya ndege walioshikana pamoja, wafungua mbawa zao, juu yake wamwekea nini? Kivuli. Wa inna alqur'ana yalqa sahibahu yawm alqiyamati hina yanshaqu anhu qabruhu karrajuli shahibi, asema na hakika hii Qur'ani hukutana na mwenye kuihifadhi siku ya Kiyama, nasallallahu min fadli, hina yanshaqu anhu qabruhu, pale kaburi linapopasuka yule mtu kutoka, ile Qur'ani yaja katika sura ya mtu, wallahu ala kulli shay'in qadir, ambaye uso wake ni rangi ya isfirar, kama njano ya ng'ara. Fayaqulu lahu hal ta'rifuni, kisha yule ambao ni Qur'an ndiye bwana atamwambia yule mtu aliyehifadhi, je, wanikumbuka mimi, wanijua? Fayaqulu ma a'rifuka, yule bwana sema mimi sikujui. Fayaqulu ana sahibuka alquran alladhi adhma'tuka fil hawajiri wa ashartu laylaka, mimi ni ile Qur'an iliyokuweka na kiu na njaa katika siku za michana ya joto, siku ndefu, kwa sababu sahibu alquran ni mtu wa ibada, atakikana akithirishe saum, akithirishe qiyamul layl. Wa ashartu laylaka, na nilikuwa nikikukeshesha usiku ni mimi. Wa inna kulla tajirin min warai tijaratihi wa innaka alyawma min warai kulli tijaratin, kila mfanyi biashara yuko nyuma ya biashara yake, na leo wewe umepata biashara yote, umfaulu kabisa. Fayu'ta almulka biyaminihi walkhulda bishimalihi, atapewa ufalme upande wake wa kulia na kukaa milele katika upande wake wa kushoto. Wayudha'u ala ra'sihi tajul waqar, kisha atawekewa juu ya kichwa chake taji la utukufu.
Wayuksa walidahu hullatayn la yaqumu lahuma ahlu dunya fayaqulani bima kusina hadha fayuqalu biakhdhi waladikum alquran. Kisha wazazi wake watavikwa nguo nzuri zenye mapambo mbili, nguo ambazo hakuna mfano wake katika watu wa dunia washawahi kuona na kuwa nazo. Watasema, kwa amali gani tumevishwa nguo hizi? Watajibiwa, kwa sababu mtoto wenu alihifadhi Quran. Thumma yuqalu qra was'ad fi daraji aljannati wa ghurafiha, kisha ataambiwa alihifadhi Quran asome apande katika daraja za peponi na majumba ya peponi. Fahuwa fi suudin maadama yaqra'u, atakuwa ni mwenye kupanda juu maadamu yuwasoma ile Quran. Hadhan kana au tartilan, awe yuwasoma haraka au taratibu, yuwapanda polepole daraja zake kwa idadi ya zile aya alizozihifadhi. Na hii ni fadhila kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa yule anayehifadhi hii Qur'ani. Allah Allah, watoto wetu tuwahifadhishe kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu afanye bidii katika watoto wake, awe mtu atabeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ili fadhila kama hiyo ipate. Ikiwa ulipitwa na bado haujapita wakati, bado kuna nafasi ya yule ambaye yuko chini yako kumuhifadhisha Qur'an. Na ukimuhifadhisha Qur'ani mtoto, ile Qur'ani itamuhifadhi, Qur'ani itamuhifadhi, wala hautakuwa na shida wewe kama mzazi. Ile Qur'ani yamtakasa mtu, Qur'an humtakasa yule mtu moyo wake, akawa yuko katika njia ya sawa. Qala وروى ابن ماجه من حديث بشر بن المهاجر، وهذا إسناد حسن على شرط مسلم. قال ولبعضه شواهد، فمن ذلك حديث أبي أمامة الباهلي رواه الإمام أحمد عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا Quran فإنه شافع لأهله يوم القيامة. Someni Quran, Qur'ani itawaombea shafaa wanaoisoma siku ya Kiyama. Mahrum, yule aliyepata hasara ni yule ambaye siku nzima aweza kupita hakusoma hata safha moja ya Quran. Wewe jitizame masiku yako yanavyopita. Ukijiona kuna siku yapita bila ya kukifungua hiki kitabu, ujue una matatizo makubwa sana. Una matatizo makubwa sana, na wala hautapata saada isipokuwa kwa kukisoma hichi kitabu na kukifuata Quran. Mtume صلى الله عليه وسلم asema iqra'u al-Quran fa innahu shafi'un li ahli yawm al-qiyamah. Iqra'u az-Zahrawaini al-Baqara wa Al Imran, nuru mbili someni, Baqara na Imran. Fa innahuma ya'tiyan yawm al-qiyamati ka'annahuma ghamamatan au ka'annahuma ghayatan, kama tulivyoeleza, au ka'annahuma firqan min tayrin sawaf yuhajjani an ahlihima yawm al-qiyamah. Hizi sura mbili zitawatetea waliozihifadhi siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala qra'u al-baqarata fa inna akhdhaha baraka. Someni suratul Baqara, mwenye kuhifadhi suratul Baqara ni baraka. Wa tarkaha hasra, na kuiwacha ni khasara. La tastati'uha al-batala wala tastati'uha al-batala, na wachawi sahara hawaiwezi hii surat al-Baqara. Qala az-Zahrawani al-muniratani, zenye kung'ara mbili. Walghayaya ma adallaka min fawqika, kilichokufunika kwa juu yaitwa ghayaya, kama wingu. Walfirqu alqit'atu min ash-shay, kipande cha kitu. Wasawaf almustaffa almutadamma, ndege waliopangana wakashikana wakawa ni wenye kukuwekea kivuli. Walbatala as-sahara, wa ma'na la yastati'uha ay la yumkinuhum hifdhaha. Waqila la tastati'u an-nufudh fi qari'iha, wallahu a'lam. Katika kueleza kuwa hawaiwezi wachawi, yani hawawezi kuhifadhi, na wanaovyuoni wengine nasema hawawezi kupita na kupenya kwa yule anayesoma suratul Baqara. Wallahu a'lam.
ومن ذلك حديث النواس بن سمعان رواه الإمام أحمد عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون به تقدمهم سورة البقرة وآل عمران. Qur'ani italetwa siku ya Kiyama na wale waliokuwa wakiitendea kazi, zikiwa mbele Suratul Baqara na Al Imran. وضرب لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أمثال ما نسيتهن بعد، قال: كأنهما غمامتان أو ظلتان سودوان بينهما شرق أو كأنهما فرقان من طير صواف يحاجان عن صاحبهما. Hii au hizi sura mbili zitakuja kama mfano wa kiwingu au kama mfano wa ndege wengi juu ya kichwa cha yule anayesoma sura hizi mbili alizihifadhi, zikiwa ni zenye kumwekea kivuli na kumuombea msamaha na kumtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyezihifadhi hizi sura mbili. Rawahu Imam Muslim wa Tirmidhi wa qala hasanun gharib. Biidhnillah ta'ala tutaendelea kuanzia hapo katika halqa itakayokuja, Suratul Baqara madaniya bila khilaf inshallah. Hayo tutasoma halqa itakayokuja. Wallahu ta'ala a'lam.